Hello, hello, it's a beautiful day na leo nakuletea msanii maarufu nchini Marekani anayejulikana kama Marvin Gaye ambaye alizaliwa 1939 huko DC, US. Ni mwimbaji na mtunzi wa nyimbo wa Kimarekani aliyeisaidia kuunda sauti ya Motown katika miaka 1960, kisha huwa msanii mwenye mfululizo wa hit songs uliomfanya apewe jina la utani Prince of Motown na Prince of Soul. Ngoma za Motown ni pamoja na How Sweet It Is na I Heard It Through the Grapevine. Pia alifanya kolabo na Mary Wells, Kim Weston, Tammy Terrell na Diana Ross. Mwaka 1970 Gaye alitoa albamu ya What's Going On na Let's Get It On na akawa mmoja wa wasanii wa kwanza kujiondoa kwenye kampuni ya utayarishaji. Ilipofika mwaka 1982 alitoa Sexual Healing, wimbo maarufu sana uliompa tuzo mbili za Grammy kwenye albamu ya Midnight Love. Mara ya mwisho Marvin Gaye kuonekana kwenye television ilikuwa ni mwaka 1983 NBA All Stars. In case you don't know, Marvin Gaye hakuwahi kuwa na uhusiano mzuri na baba yake aitwaye Marvin Pentz Gay tangu akiwa mtoto. Mzee huyo mara nyingi aliwaadhibu sana watoto wake kimwili, na inasemekana kuwa sababu ya kumwadhibu sana Marvin mdogo ilitokana pia na uvumi wa kujihusisha na mapenzi ya jinsia moja, na kuwa aliongezea herufi E jina lake la mwisho alipopata umaarufu. Baba yake hakuwahi kuidhinisha kazi ya mwanaye ya kimuziki, na polepole alikuwa akichukia kuwa Gaye alikuwa karibu sana na mama yake Alberta. Baada ya kutoa albamu yake What's Going On, baba na mwanaye hawakuweza kupata amani ya kudumu. Siku moja ya Christmas 1983, Marvin alimpa baba yake bastola maalum ili aweze kujilinda mwenyewe dhidi ya wavamizi. Wanafamilia walidai kuwa Marvin mdogo alionekana wa ajabu kidogo, kama kuzungumza kuhusu kujiua, kuvaa makoti matatu na wakati mwingine alikuwa akiogopa kuondoka chumbani kwake. Tarehe 1 mwezi wa 4 mwaka 1984, katika nyumba ya familia huko West Adams ya Los Angeles, alihusika katika ugomvi wa kimwili na baba yake ambaye alimpiga risasi mbili, moja kifuani na nyingine begani, chumbani kwa Marvin saa 12 na dakika 38 jioni. Marvin alitangazwa kufariki baada ya kufikishwa hospitali ya California Medical Center siku moja pungufu ya siku yake ya kuzaliwa. Baba yake alishtakiwa kwa mauaji ya shahada ya kwanza, lakini baadaye kupunguziwa hadi kuua bila kukusudia kutokana na utambuzi wa uvimbe aliyokuwa nao. Mwisho wa siku alipewa kifungo cha nje cha miaka 6 na baadaye alifariki katika nyumba ya uguzi mwaka 1998. Huyu alikuwa ni Marvin Gaye, msanii kutoka nchini Marekani ambaye nimekusogezea stori yake siku ya leo. Mimi naitwa Doreen, tukutane tena siku nyingine, lakini usisahau kusubscribe, like, comment na kushare. Pia usisahau kutufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Twitter na Instagram.